Vodacom, kazi ni kwako.
Kwanza mimi ile ngoma nimetengeneza mwaka 2011 na 12 beat. Ile beat kwanza nimetengeneza mwaka 2011 hivi na 12, sawa. And then nikamtafuta msanii wangu akafanya chorus ile. Yaani wakati natengeneza sikufikiria kama atakuja kufanya Mr. Blue au Sugu au nani. Ilikuwa ni project tu ya studio, wakati studio bado iko Masaki kule. Then tulivyohamia huku, Blue kuna siku akaja, akawa anataka project afanye. Akamwomba Charlie beat. Katika beat ambazo tulimsikilizisha na ile, kwa sababu wakati kipindi hicho nimefanya ile beat ile nilivyomsikilizisha Marco alisema hii beat sema akikaa Blue kama atafiti hivi. Kwa hiyo sisi tukaiweka miaka yote ile, yani hatukumpata mtu wa kukaa katika ile ngoma, sawa. Kwa hivyo kuja tukamsikilizisha beat kadhaa na ile akachagua ile akapenda. Akaniuliza idea ya ngoma kwa sababu ilikuwa ina chorus. Nikamwambia hii ngoma inahusu freedom, vitu hivi na hivi na hivi na hivi. Akaambia okay fresh. Kwa hiyo Blue akasema atafanya na Sugu. Then wakafanya na Sugu. Blue akatoa ngoma, lakini alitoa ngoma mkito tu, yani ya kupush. Sawa. Lakini ile ngoma kitu ambacho watu wanatakiwa wajue ni kwamba ilikuwa ni kama amepewa kama zawadi. Sawa, wanasema unapewa for love yani. Sisi tuliona yeye alitaka project, na wakati alipotaka project pia sisi tuko na project ambayo tulimfikiria yeye. So akapewa lakini ya kupush kivile. So Sugu akachukua nafasi yake yeye kwa sababu Sugu aliona kwamba akifanya version yake anaweza kupush zaidi, kwa sababu alikuwa anashindwa kupush ile ngoma, kuna vitu vyao wenyewe walikuwa wanaongea. Sawa? So Sugu akaomba afanye version yake. Sugu akafanya version yake, akatoa version ya Sugu imekick zaidi kuliko ile ya Blue, kwa sababu Sugu amewekea mkazo. Mimi sioni kama kuna kitu kibaya hapo, kwa sababu angefanya msanii ambaye akufanya katika version ya mwanzo kungekuwa kuna utata. Sawa? Na Sugu ametoa ngoma kabla ya video na Blue hajaongea chochote kile. Sawa? Na sisi tumempa Sugu afanye ile ngoma kwa sababu chorus nimeandika mimi, msanii wa kwetu alipiga chorus, beat nimegonga mimi, haikulipiwa. Kwa kama Blue aliona kuna utata wote angetutafuta sisi au angemtafuta Sugu akamuuliza vipi mbona imekuwa hivi, lakini asingeenda kuongea kwenye social media kule kwa sababu ameongea kama ameonewa hivi, ambayo sio kitu poa.
MJ Records.
Free, free, free.
Mitch Ras in the building.
Free, free, free.
Baiso. Sugu. Let's go.
Ninataka freedom. Maybe I can come back home.
Bobby that. Busy kwenye girl.
Home, sweet home, home, sweet home.
Dar es Salaam, Tanzania.
Home, sweet home, sweet home.
Dar es Salaam. Nimechoshwa na vurugu na ugomvi kila siku, na iligonjwa sugu la amani ndo kila kitu. Tunagombana kama watoto wadogo, furaha mchana, siku ikifika zogo. Watoto wamekata tamaa, wamezungukwa na mashamba na wanakufa na njaa. Chapa zimefichwa na mapapa, wanajichana kwenye bar, mimi na wachana kwenye bars. Kwa hiyo siwezi kurudi nyumbani, na kama nikirudi nitakuwa nimebugi ramani. Labda muongeze juhudi kuleta.
Sasa ukisema mmiliki halali wa ile ngoma, sasa pale kuna ngoma mbili tayari zishakuwa ngoma mbili, na mmiliki halali wa ngoma ya kwanza ni wale wote waliofanya kile kitu, beat, chorus, lyrics, idea ya wimbo. Na mmiliki wa ngoma ya pili ni hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi namiliki chorus ambayo nimeandika na msanii wangu amefanya na beat. Sawa. Mr. Blue anamiliki verse yake ambayo ameandika. Sawa. Sugu anamiliki verse zake ambazo ameziandika. Studio tunamiliki production ya ile ngoma. Sawa. Kwa hiyo ukisema mmiliki wa ngoma ya Mr. Blue na Sugu, tutasema wote wale waliofanya ngoma wamemiliki, kwa sababu hamna mtu aliyelipia. Na ukisema mmiliki wa ngoma ya Sugu, tutasema sisi na Sugu kulingana na makubaliano yetu. Na ile ngoma ya kwanza ni hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wasiongelee kama ni ngoma moja hivi. Pale kuna ngoma mbili. Kuna version ya Mr. Blue na Sugu na kuna version ya Sugu peke yake.
Kwa ile ngoma mlikuwa mna makubaliano kwamba nyie na Sugu?
Ngoma ipi?
Hii.
Hii ya pili?
Eh.
Makubaliano ya kivipi yani?
Umesema kwamba mlikuwa mna makubaliano nyie na Sugu.
Sikia,
Wakati anatoa Sugu aliwapa taarifa.
Sugu si amefanya hapa. Ni kwamba Sugu yupo kwenye version ya kwanza. Sawa? Na kulingana na Sugu anavyosema ni kwamba walitakiwa wafanye video kipindi kile na Mr. Blue. Kwa hiyo kama kuna tofauti zao zote wao wanatakiwa wazimalize tu. Sugu ameona afanye version yake ili awe huru zaidi kwenye kupush ile ngoma. Sawa, kwa sababu ile version ya kwanza kuna Mr. Blue. Chochote anachotaka kufanya katika ile ngoma ile lazima Blue ahusike. Anaweza akataka kuitoa wakati Blue pia ana promote ngoma yake nyingine labda, kwa hiyo inakuwa ngumu, akaona bora afanye version yake. Akauliza nani anamiliki chorus, nikamwambia mimi. Akauliza nani alitoa idea, nikamwambia mimi idea ya wimbo. Akaongea na Marco, Marco akamrudisha kwangu kwamba bwana huyu dogo ndo kila kitu hivi na hivi, ongea naye nini fresh. Kaongea na Master J kila kitu. Kwa hiyo iko hivyo kwamba pale watu wasichanganye, kuna ngoma mbili. Blue anaweza kufanya chochote katika ile ngoma ya kwanza. Hii ngoma ya pili Blue hahusiki. Mimi sijampatia mtu beat kwamba sikumuita mtu kwamba kuna beat. Yeye alikuja kufanya project studio, na katika project ambazo walizosikilizishwa ni pamoja na ile ngoma. Sisi waga tuna utaratibu huo kwamba tunaweza tukafanya beat, tukawekea chorus, tukauza beat chorus, au ikatokea yeye yani amebahatika tu amepewa for free. Sawa. Kwa hiyo yani sio kwamba sisi tulimuita wa Blue kuna ngoma inatakiwa uje ufanye sijui nini nini hivi na hivi. Hamna. Naweza nikasema kwamba sielewi yani yeye amechukuliaje, lakini kama anaona ameonewa, sawa, alitakiwa amtafute Sugu kwanza. Kwa sababu kwa nini asimtafute Sugu kwanza akamuuliza bwana, nimesikia umefanya kitu moja niambia. Shaelewa. Pale angeandika bwana nimemcheki Sugu amenijibu hivi na hivi, nyie mnaonaje? Shaelewa? Kwa hiyo ambacho amemjibu Sugu au Makochari au Master J au mimi ndo kitu ambacho yeye kingemfanya akaandika au asiandike. Asinge, yani kule ni kama ameenda kulalamika, ni kama ameonewa hivi, au sio? Ambacho na sisi tukifanya hivyo na sisi tukiongea ukweli pia tutaona kama tunamuonea pia au vipi? Ushajua? Kwa hiyo hakutakiwa aanzie kule, atakiwa aanzie hapa studio, kwamba aulize bwana mbona hivi na hivi na hivi. Watu ambao wapo katika upande wa Blue, nataka niambie kwamba kwanza sisi kama studio hatuko upande wowote ule, au sio? Lakini kitu kimoja ambacho wanatakiwa wakumbuke kwamba pale kuna ngoma mbili, na hizo ngoma mbili kuna version ambayo yuko Mr. Blue na Sugu na Demo alifanya chorus, na kuna version ya pili ambayo yuko Sugu peke yake. Kwa zote hizo kila mtu inabidi apush ngoma yake, au sio, kulingana na yeye anavyoweza. Blue akiweza afanye video, afanyaje apush, Sugu na hivyo hivyo apush. Pale kuna version mbili, msichanganye. Hamna mtu aliyeibiwa mashairi, hamna mtu aliyeibiwa wimbo. Kila mtu amefanya kulingana na haki na sheria zetu za Tanzania za mziki zinaruhusu kabisa hivyo kitu kilichofanyika. Hamna mtu alionewa hapo. Da, kwanza ule wimbo ulivyotoka ni mimi naona kama hujatoka kama official. Hata sikumbuki umetoka lini. Mimi nakutana nao kwenye mtandao tu. Basi hata katika page yake ya Instagram ukicheki pale hamna kwamba si natoa wimbo au wimbo ametoa, hamna. Cover ile kaandika produced by Makochari, mimi ndo nimetengeneza. Yani haikuwa official.
Nimechoshwa na vurugu na ugomvi kila siku, na iligonjwa sugu la amani ndo kila kitu. Tunagombana kama watoto wadogo, furaha mchana, siku ikifika zogo.
Kama kawa niwaka niko sawa tena ile kisawasawa. Hapa ni kazi na sala sio na dawa. Bonge la mzinga kitonga na mbunge hakuwawa.
Kiukweli kama nilivyopost hamna kitu ambacho nimedanganya mule ndani. Sugu nilimpigia simu. Actually sio kwamba nilimpigia simu, yeye ndo alinipigia simu. Akaniambia, bwana Blue, nakubali ngoma zako, kwa hiyo nilikuwa napenda katika moja ya nyimbo zako unichomeke humo ndani. Nikamwambia sawa, nitajaribu kutafuta nyimbo ambayo inaweza ikakufaa nikakuweka. Sasa at the same time kulikuwa kuna nyimbo ambayo tayari nimerekodi kwa Makochali na actually sijarekodi, ilikuwa amenipa beat na ina chorus, nyimbo inaitwa Freedom. Nilikuwa nimeandika verse mbili, lakini nikakaa nikafikiria, nikaona humu Sugu anafaa kutokana na mambo yake ya siasa siasa na nini, akiingia kwenye hili goma la Freedom humu atakuwa amefaa.
Kwa hiyo nikampigia simu, bwana brother, vipi, kuna ngoma ili ambayo kama ulisema unahitaji kuimba na mimi, kwa kuna ngoma ambayo linakufaa, tuandae studio, twende kwa MJ Record Makochali tu record tufanye kazi. Sawa, nikampigia Makochali, yeye Sugu akaniambia bwana, niko busy busy na mambo ya bunge, lakini siku nikiwa tayari nitakwambia. Tukashukuru Mungu akawa yuko tayari, akanipigia na siku nzuri, nikampigia Makochali, tukaenda tukarekodi lile goma, likawa limeisha mpaka pale. Siku zilivyozidi kuendelea, Makochali akawa kama anatusumbua sumbua kulitoa lile goma. Baadaye Sugu akawa ananipigia kila saa kila saa, mpaka mke wangu anashangaa, mbona ulitoa hili goma, mbona ulitoa hili goma? Nikamwambia kila kitu kinaenda kwa mipango brother, nitalitoa hili goma, vitu vinaenda kwa mipango. Kwa hiyo ikaenda ikaenda, baadaye ikatokea uchaguzi nini, washikaji wakaniambia bwana, ushatoa ile baki na mimi, lakini ile Freedom ni nzuri kulitoa kwa kipindi hichi. Nikamwambia siwezi kutoa ngoma mbili kwa pamoja, otherwise nilitoe tu mkito. Kwa hiyo nikawa nimelitoa tu mkito. Ikawa inaenda enda, bado akawa ananipigia, mbona ulitoa ngoma bwana, ulitoa ngoma Blue vipi? Nikamwambia ngoma nalitoa brother, lipo kwenye mipango. Sasa juzi nimesafiri niko South Africa na mshikaji wangu mmoja aitwa Mbamba Uswege, tuko naye BOB, akanitumia message WhatsApp kwamba bwana, namuona Sugu hapa ametambulisha ngoma lake, sijui ana ujio mpya sijui nini, lakini nyimbo inaitwa Freedom. Vipi, ni hii nyimbo yako au kuna chochote kinaendelea? Nikamwambia kwa mimi ninavyomheshimu Sugu na Sugu anavyoniheshimu kama mdogo wake, hawezi kutoa lile nyimbo ambayo tumeimba wote, itakuwa ni nyimbo lingine. Sasa jana nimekaa nyumbani naanza kuperuzi peruzi kwa Millard Ayo nini, naona video mpya ya Sugu amewaleteeni sijui nini, Freedom featuring Lizzy, yule demo ambaye mimi ndo ameitikia kwenye nyimbo yangu. Naanza kuperuzi, naangalia, naona ni nyimbo yangu, chorus ambayo ndo kwenye nyimbo yangu. Kwa alichofanya yeye, amefuta verse yangu, ameweka verse zake mbili, afu amesema ni ujio wake mpya, nyimbo yake mpya, bila mimi kunitaarifu au kuniomba ridhaa yoyote. Kwa kweli kitu kiliniuma sana, sijalala jana usiku kwa ajili ya hicho kitu. Kwa sababu kabla ya kupost Instagram nilituma kwenye group ya wasanii. Unajua tuna wasanii, nikaanza kuomba ushauri, watu kaniambia ongea na Makochali, sijui jaribu kuongea na Sugu, sijui. Sasa nikakaa nikajiuliza mimi mwenyewe, unajua mwanaume unakuwa na maamuzi yako binafsi. Nikajiuliza sasa, Sugu nimpigie nimuulize nini? Nimuulize kwamba brother, ulishindwa kuniambia kwamba ile nyimbo unaitoa kwa nini? Angeniambia tu bana Blue, tukae tuonane tuongee. Singekuwa jibu ambalo limeridhisha. Nimpigie Makochali nimwambie eti Makochali, nimeona ulichokifanya, sasa inakuwaje? Lisingeniridhisha. Kwa hiyo hakuna kitu kingeniridhisha zaidi ya wao kuniomba kabla ya kurekodi na Sugu, kabla ya kuchukua maamuzi ya kushoot video. Wangeniomba, wanajua wao wenyewe wanajua kwamba ile nyimbo ni yangu, na wanajua mimi ndo nimemtafuta Sugu, na Makochali anajua ukweli ndani ya moyo wake kwamba alinipa ile nyimbo kama nyimbo yangu, japokuwa wenyewe wanasema kuwa sikuilipia. Ni kweli, lakini Makochali alinikabidhi, Blue, hii nyimbo ni yako, tafuta mtu wa kuimba naye, au kama uwezi imba mwenyewe. Mimi ndo nilichagua kuimba na Sugu. Sasa leo Sugu anakupigia simu kwamba anataka kuirudia ile nyimbo iwe yake, mfute Blue, unashindwa hata kunitafuta kiungwana. Mimi nachopigia ni uungwana, mtafute Blue bwana Blue, Sugu amekuja anaomba ile nyimbo hiyo yake, unasemaje? Huyu ni kakako. Au Sugu, Blue, hii nyimbo nimeona iwe yangu, naomba unipe ridhaa zako nifanye hiyo yangu. Mimi ningemkubalia kwa sababu mimi na nyimbo kibao zaidi ya 100, ningempa tena bila hata chuki yoyote. Lakini kutumia mabavu kwamba yeye ni Sugu, yule ni Makochali, ni waheshimiwa, Blue hawezi kufanya chochote, kwa hiyo ameona ni kitu sawa, it's okay. Ni kweli Sugu amenisumbua sana kuhusu ile nyimbo, lakini kila msanii anapokuwa na nyimbo anakuwa na mipango yake. We kama nimekushirikisha huwezi kuingilia mipango yangu eti kwa sababu nimekushirikisha unilazimishe tuitoe nyimbo. That's not true. Mimi naangalia ile nyimbo nitaitoa muda gani, saa ngapi, kwa ajili ya mimi mwenyewe ndio nyimbo. Wewe umeshirikishwa, tafuta nyimbo yako, toa. Usilazimishe nyimbo nikushirikisha ikurudishe kwenye chati. Hiyo sio kweli. Na kuhusu Daxo Chali, sio Daxo nani, ni mtu ambaye yeye amenipa beat mimi, lakini mimi sikujua kama hilo beat ni lake. Mimi nimepiga simu na Makochali. Makochali ndo amenipa hiyo beat na kaniambia, Blue, chukua hii beat na chorus, hii nyimbo ni yako. Sasa unakubali vipi Sugu aje tena kurekodi kwenye ile ile studio, ile ile chorus, ile ile nyimbo, na we bila kunipa taarifa? Unafikiri ni fair?
Unafikiri ni fair hicho kitu? Mimi sitaki kuongelea wala kubishana mtu. Waingie YouTube, waandike Mr Blue featuring Sugu Freedom, afu waandike Sugu Freedom. Waangalie ndani, waone kama kuna tofauti yote. Waje mimi na waruhusu hata waje wanipige waniue kama kuna tofauti.
Wewe ngoma yako uliachia lini?
Actually mimi sijaiachia kama official release. Mimi nimeiachia kwenye YouTube baada kwa uchaguzi, sio? Kwa hiyo nilikuwa naipanga bado kuiachia. Kwa hiyo wameniwahi juu yangu. Makochali kanipigia simu kwamba kuna beat na chorus ambayo Blue nataka nikupe, sawa? Hata kama uliandika wewe. Nyimbo ngapi mimi narekodi kwa Money Water, anaziandika yeye chorus kama Tabasamu, lakini bado ni mali yangu kwa sababu umenikabidhi. Au vipi mwanangu? Umenikabidhi Blue, shika hii nyimbo. Hii mali yako. Mimi mwenyewe kwa mapenzi yangu ndo nimeamua kuimba na Sugu. Wewe ulivyonikabidhi nyimbo hukuniambia kwamba eti ilipie, ningeilipia. Kwani watu wanarekodi nyimbo bei gani? Mimi ningelipia, lakini kuniambia unilipie, umeniambia hii nyimbo ni yako, chukua Blue, rekodi, nimekufeel, nataka unirekodi na wewe. Chukua hii nyimbo. Au sio? Mimi ndo nimeamua maamuzi ya kwenda kuimba na Sugu. Sasa inakuwaje Sugu anakufuata wewe? Sawa? Sugu anakufuata wewe, unairudia ile nyimbo bila mimi kunipigia bwana Blue, Sugu kaja. Wewe unafikiri ni haki hiyo? Sio haki.
Ulijaribu kuongea na Sugu?
Nitaongea naye nini Sugu?
Labda kumuuliza bro vipi imekuwa?
Siwezi kumuuliza bro vipi, ikiwa yeye mwenyewe alishindwa kunipigia simu kuniambia mdogo wangu, mimi nairudia hii nyimbo na najua ni nyimbo yako, wewe ndio ulionishirikisha. Naomba nifanye hata kama sio kwa ridhaa yako, lakini naomba nipe go ahead kwamba bwana nafanya hii nyimbo. Yeye mwenyewe alishindwa, afu mimi nimpigie yeye kumwambia nini? Tangu mimi niko shuleni namsikia Sugu, ni msanii ambaye mimi ameniinspire kufanya muziki wa rap. Napenda kazi zake, naheshimu movement zake. Na ndio maana mimi nilikutana na mtu ambaye anajuana na Sugu, nikamwambia mimi namfeel Sugu. Baada ya muda mfupi Sugu mwenyewe akanipigia simu, bwana inakuaje Mr Blue, vipi Mr II hapa? Mimi nakubali ngoma zako bwana, kama una ngoma yako moja nichomeke. Mimi nilifurahi sana, nikaona hii Mr II amependa nyimbo zangu. Mr II mtu ambaye mimi nimeanza kumuona kwenye muziki. Kwa Mr II nimekutana naye siku ya kwanza nakutana naye ni msiba Mangwea, na nikasalimiana naye tu juu kwa juu. Umeelewa? Kama kwa sababu mimi na desturi kama mtu sio rafiki yangu sinaga shobo naye. Umeelewa? Baada ya mwisho nikaja kukutana naye tena studio tunarekodi Freedom. Baada ya kunionyesha love kwamba mdogo wangu nakukubali, nikamwambia brother, nyie ndio watu mliofanya sisi tuingie kwenye rap. Kwa hiyo nikamkubali Sugu. Umeelewa? Ndo sijawahi kuwa na sifikiri kuwa na beef na Sugu, mtu kama yule amenipita kiumri, kimziki, au sio bwana, kimaisha. Siwezi kuwa na beef kama huyo, nitakuwa najidanganya. Mimi ninachochukia na kinachoniuma ni haki, uungwana. Angetumia uungwana ye kama Sugu kwamba bana Blue mdogo wangu, mimi nafanya uungwana, hii nyimbo nimeipenda naiomba, ningempa. Mimi na nyimbo zaidi ya 100 brother, ningempa, lakini hajatumia uungwana, akatumia mabavu. Sio fair. Mimi namwambia sio fair, hajafanya fair. Alafu kitu kingine, ye wakati anatoka na harakati zake kabla hajakuwa mheshimiwa, alikuwa anapigania kwamba watu wenye vyeo wanaumiza watu wa chini, au sio bwana? Kwa kutumia vyeo vyao. Sasa anakirudia hicho kitu kwangu mimi tena kwa kutumia cheo chake ananiumiza mimi mtu wa chini, sio fair. Yeye anajua ukweli wa moyoni, Makochale anajua ukweli wa moyoni, Mwenyezi Mungu aliyejua anajua ukweli wa moyoni. Mimi namshtakia Mungu, au sio bwana? Yeye ni mbunge, sio Mungu. Mimi namheshimu Mungu na namshtakia Mungu. Ukweli yeye mwenyewe anaujua Sugu.